Kaka, naona umekazana na mazoezi.
Si unajua tena ugeni unakuja huo.
Mimi nipo kule naona mtu unavoruka. Tika sasa ngoja nikamwangalie.
Alafu umenistua sasa mpaka nimekosea kuruka kamba sasa. Niambie, vipi chai tayari?
Ndo naandaa huko.
Andaa chai, unajua mazoezi nakula, mazoezi nakula.
Sasa hivi.
Sawa eh?
Kaka, kwa nini kila unapokula unapenda kuwa na matunda pembeni?
Ndugu wangu Angel, matunda yana faida nyingi sana. Kwanza matunda yanafanya mwili unachangamka. Pili, yoyote apendaye kula matunda mwili wake huwa unakuwa na nguvu sana. Lakini tatu, yoyote anayependa kula matunda huwa anakuwa na muonekano mzuri sana katika mwili wake. Na hizo mdogo wangu ni faida tatu tu ambazo nimekupa, lakini ziko nyingi sana kipendelea kula matunda.
Angel, kwa nini unamuuliza maswali kama hayo kakako?
Hamna wifi. Nataka kujua,
Kama usijui faida za matunda, hacha tunaozijua tule.
lakini sijauliza kwa ubaya.
Hata mimi pia sija kujibu kwa ubaya.
Mchande, unajua visu vimeisha kabisa ndugu yangu.
Tunahitaji tuongeze visu vingine. Unajua watu wengi wanalalamika hali ngumu, hali ngumu, lakini kiuhalisia hawataki kufanya kazi.
Unajua siku hizi hata kama ukifanya kazi ndugu yangu, bado hali ngumu tu.
Hali ngumu ni kwa dunia nzima, sio tu kwa Afrika au Tanzania tu. Sasa hivi dunia inayumba, uchumi unayumba kote, watu pia ni wavivu.
Sasa hizi
Salama, karibu.
Salama boss.
asante, ninaweza nikapata huduma ya bushi?
Ndio,
Maana unasema bushi za kuchonga ni nzuri kuliko bushi za dukani.
ndio.
Ni shilingi ngapi?
Moja tunachonga kwa shilingi 15,000,
Kwa hiyo bushi nne
itakuwa 60,000.
hiyo ni shilingi 40,000, nadhani bado shilingi 20,000 eh?
Ndio,
Ukishamaliza nadhani nitakumalizia hela yako.
haina shida, usio na wasiwasi.
Ila naomba unifanyie haraka sababu nina shida nazo.
Baada ya siku 2-3 itakuwa tayari zimeshakamilika.
Hakuna shaka. Kweli.
Karibu sana boss.
Nimeshawapa tayari. Sema tutatengenezea bushi nzuri sana.
Pepo huu.
Eh?
Ulitegemea tutapata hela?
Sasa sikia. Unajua mimi siwezi kukosa hata shilingi.
Sawa, nakupa hata 20,000, lakini uchonge bushi.
Acha mambo yako.
Mwanangu pole.
Asante.
Sasa kitambaa kichafu hicho usijifunge, utajisababisha tetanasi.
Nafunga hapa kwa ajili ya kuzuia damu.
Sasa wahi hospitali.
Sawa, hivyo vyote najua. Nafunga kwa ajili ya kuzuia damu. Nikienda hospitali watanisafisha na watanifunga bandeji nzuri.
Tatizo wagogo wabishi mno.
Yaani hata hapa nimeumia pia unataka kuleta utani?
Yaani hizi kazi zingine hazina tofauti na mwanamke aliyeolewa.
Unamaanisha nini?
Punda afe, mzigo ufike.
Bado sijakuelewa mwendesha.
Utanielewa tu, labda nikuelekeze kwa kirefu zaidi. Kule nyumbani kwetu kulikuwa kuna mzee mmoja alikuwa anapenda kutumia msemo mmoja, rubani yakoma.
Unamaanisha nini?
Maana yake kwa nyinyi vijana wa mjini mnasema advance. Kwa kishachukua advance ya mtu ni lazima ufanye kazi iishe, ukabidhi kazi yake. Sijui umenielewa? Ndio maana ya neno rubani yakoma. Fanya kazi, kabidhi kazi ya watu, yani punda afe mzigo ufike. Umenielewa wewe mgogo?
Sasa hapa nafanyaje? Shaumia hivi.
Tatizo ulikuwa unaambiwa na mamako soma, matokeo yake ndio haya hapa.
Kwa hiyo huu sio ujuzi ninaofanya.
Ni ujuzi lakini sasa sawa, fanya punda afe mzigo ufike. Ndio kinachotakiwa sasa hivi. Ngoja niangalie nyundo. Hivi nyundo uliweka wapi?
Angel! Angel!
Abe kaka.
Njoo mara moja, na shida nawe. Angel, unapakumbuka pale tulipoenda pale vijana wakutengenezee bushi?
Si hivi kule kwa siku ile?
Ni pale pale, unapakumbuka eh?
Napakumbuka.
Leo na siku ya tatu hawajaleta bushi na gari inatakiwa itengenezwe. Kwa hiyo nakuagiza nenda kawaangalie. Kama bushi ameshatengeneza, waje watengeneze gari. Sawa?
Basi sawa kaka, haina shida. Naenda.
Unajua mke wangu, mafundi wengine sio waaminifu kabisa. Mtu nimempa pesa yake, imebaki shilingi 20,000 tu. Nilitegemea kwamba atatengenezea bushi zangu kwa haraka, lakini leo na siku ya tatu bushi hajatengeneza.
Unajua nikwambia kitu mume wangu, mafundi wote wala sio waaminifu. At least kidogo labda aniseme kinyozi, maana hata wewe fundi nywele atakusuka nywele mbili then atakuacha. Je, utatembea na nywele mbili? Na kama sio fashion yake, basi ndio hivyo, tusubirie Angel ataleta majibu gani. Unajua cha kufanya.
Amenichosha kabisa mfundi. Haya.
Kama mambo zenu. Kwema.
Kiasi.
Mbona kiasi?
Majeraha tu.
Kaka ameniagiza bushi, bushi zake sio zitakuwa tayari.
Da. Bushi bado. Na ninaomba ukanifikishie ujumbe.